Karibu Mnakaya TV.
Na hiyo quality ya kucheza kwenye maeneo finyu katikati ya msitu wa watu. Kwa hiyo hiyo inamfanya kuwa dribbler mzuri, kupita katikati ya watu kwenye 1v1 ni mzuri sana. Yuko na kasi, physically yuko vizuri. Mara nyingi sana Max ukitazama movement zake akiwa anacheza pembeni, si winga ambaye huwa anakata kuingia ndani akiwa kwenye zone 15, zone ya 15. Max yeye huwa anaingia ndani kwenye zone ya 18, pembeni kabisa kwenye kibendera cha kona, yani anakwenda kuimaliza chaki kabisa, ndo anakata kuingia ndani.
Yeah.
Mawinga wengi ambao wamekuwa ni invited wamekuwa wanakata nyuma kidogo pale kwenye zone ya 15 ndo wanaingia, lakini Max hakati kwenye ile mitaa, huwa anafika kabisa mwisho kwenye kibendera afu anakata kuingia. Akikaribia ile box ya 18 mara nyingi sana huwa anapiga cross za chini, zile low cross. Ina maana kama namba 9 amefanya movement kwenye 6 yard box atakutana nayo, atafunga tap in. Lakini akiona kwenye box namba 9 hajafanya movement, huwa anapiga V nje kidogo ya box pale kwenye kile kidii pale, utakutana na namba 10 kafanya mikimbio ya kwenda mbele, utakutana na namba 8 kafanya mikimbio ya kwenda mbele, atakutana na ile V ataunganisha. Kwa hiyo technically kama una watu kama kina Aziz Ki ambao wana uwezo wa kupiga mashuti nje ya box, kwa Max ambaye anapiga V watakutana nazo nyingi kuweza kukevu na kufunga magoli. Kwa hiyo nadhani umeweza kutazama kwa nini anafika kwenye kibendera cha kona kuingia ndani.
Okay.
Max sio mwepesi kuachia mpira, yani ni mvumilivu sana. Mawinga wengi wa Yanga ambao wamepita wamekuwa haraka sana kuachia mpira, ndio maana umekuwa unakuta maybe wanapiga cross ambazo hazifiki kwa sababu wanakuwa ni wepesi sana kuachia, lakini Max ni mvumilivu sana.
Faida ya kuachia mpira mapema na kutokuachia mpira mapema kwa mchezaji ambaye anacheza winga, nani atanisaidia?
Kwa sababu naweza nikakujibu, mchezaji ambaye ni mvumilivu ili kuachia mpira atajihakikishia huo mpira unakwenda sehemu salama.
Ndio. Okay.
Yani ina maana ili aachie mpira atainua macho, ataona kweli mshambuliaji kafanya movement au namba 10 nje ya box anakuja ataachia. Lakini kuna mchezaji yeye akishafika pembeni kule anapiga cross hata kama mtu hajafanya movement. Kisinda tumeona anafanya hivyo mara kibao. Cross zinakwenda kwenye box hakuna mtu. Lakini Max mara nyingi sana huwa anainua kichwa. Na nazungumza hivi kwa sababu nimepata full video mechi mbili ikiwemo mechi ya AS Vita. Kwa sababu nilipata taarifa zake kwamba anakuja Yanga mapema. So nilipata full video mechi mbili.
Yeah.
Nikatazama vitu ambavyo anavifanya marudio. Ishu kubwa, watu wasinikoti vibaya, naomba nijilinde. Max hajacheza mechi za ushindani kwa kipindi cha miezi 7.
Okay.
Kwa sababu ligi ya Kongo ilivunjika, ilisimama. Kwa hiyo hilo sio tatizo lake, ni ligi nzima. Lakini hana rekodi za injury. Kwa kukaa miezi 7 bila kucheza mechi za ushindani, anahitaji kupata mazoezi binafsi kutoka benchi la ufundi na hususan kwenye hii pre-season ili aweze kuregain ile fitness yake.
Yeah.
Kwa hiyo akichelewa kuproduce performance bora, mashabiki wa Yanga wasije kusema ulituambia ana movement, mbona hatuzioni? Sasa unakumbuka kipindi cha Msonda nilisema ana mikimbio, alistruggle kama wiki 3 akasema mbona mikimbio ya Msonda hatuioni ambayo ulisema. Lakini baadaye alikuja akaclick.
Na hilo lisikuumize kichwa Hans, ukimwagika we mwagika tu.
Yeah, kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Yeah.
Karibu Mnakaya TV.